Kuna tabia mbovu mbaya ambazo zimejitokeza katika jamii yetu siku hizi. Nyie mnajua ushoga, usagaji. Jaribuni kuwa makini, usiharibu ujana wako mapema hivyo. Usijiharibu, wewe una thamani kubwa kuliko unavyodhani. Usiishushe thamani yako kwa kujiingiza katika mambo ya ushoga na usagaji. Kuna tabia mbovu ya kuangalia picha chafu, pornography. Pornography. Wakati mwingine labda ni kwa bahati mbaya, katika simu yako unatafuta topic fulani uweze kuisoma, unakuta matangazo yanakuja, mzigo umekuja pale. Sasa unasahau, badala ya kuendelea kutafuta ulichokuwa unakitafuta, umehamia kwenye hii biashara. Unaangalia picha chafu, pornography. Ukijiendekeza katika mambo ya pornography, haitakuacha salama, haitakuacha salama. Utahangaika kwanza pale pale unapoangalia tayari mahangaiko yanaanza, mwili unasisimka, mahangaiko yanaanza hapo hapo. Nilikuwa ninawaambia vijana wakati fulani kwamba baadaye tusije tukashangaa tutakosa wanawake wa kuwaoa au tutakosa wanaume wa kuoa. Ni katika mambo hayo pia mtu unaweza ukawa hanisi, huna uwezo wa kuoa. Pornography inakupelekea kwenye masturbation, yaani haitakuacha huru, utateseka kweli kweli, kwa sababu ukianza kuziangalia hizo picha chafu mwili unasisimka, na hivyo usipopata mtu utaingia kwenye masturbation, punyeto. Na masturbation ni jambo baya, ndio linalosababisha pia uhanisi. Kumbe muwe makini sana katika mambo hayo.